Line kwa sasa naye mkuu wa idara ya habari ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, habari za Mwanza?
Safi kabisa, habari za Dar es Salaam.
Da, kwema, si umeyasikia ya huku?
Yepi hayo?
Ah, mzee wangu bwana.
Leo sijasikia taarifa yoyote zaidi ya utambulishi wa mwamba Saido Ntibazonkiza.
Watu wanasema bwana utambulisho wenu umefunikwa bwana na taarifa ya Faisal Salum. Anasema imekuwa kama siku mbaya kwenu.
Sisi hatujawatambulishia watu wengine, tumewatambulishia wanasimba na wanasimba wamefurahi. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kwa ajili ya wanasimba.
Sawa, mmekamilisha idili. Kuna wakati Geita walikuwa wanasema wana mkataba naye bado, wakawa wanasema mnafanya mazungumzo labda wampate Kibu Dennis kwa mkopo. Imeishaje hii?
Ya, tumekamilisha dili la kumnunua Saido Ntibazonkiza kutoka Geita Gold FC kwa mkataba wa mwaka mmoja na nusu, na tayari ameshajiunga na kikosi hapa jijini Mwanza tayari kwa ajili ya kuitumikia Simba Sports Club. Status yake ni kwamba tumemnunua kutoka Geita Gold na si mabadilishano ya mkopo kama ambavyo wengine walikuwa wakisema. Ni kweli Geita walikuwa wakihitaji baadhi ya wachezaji kutoka Simba na walihitaji kuwahusisha kwenye hili dili, lakini sisi tulikuwa tayari kumnunua Saido na tumemnunua Saido, na Saido yuko ndani ya Simba hivi sasa akisubiri muda wa kuungana na mafundi wenzie waweze kuisaidia Simba kutimiza malengo yao.
Kwa hiyo hakuna kinachomzuia Saido kucheza kwa mfano mechi ya kesho kutwa.
Ya sababu itakayomzuia kucheza ni sababu ya kiufundi, kwa sababu amewasili leo na bahati mbaya leo tumefanya mazoezi asubuhi, kwa hiyo yeye hajafanya mazoezi maana aliwasili mchana. Kwa hiyo atafanya mazoezi kesho Jumapili. Sasa ni nadra sana afanye mazoezi mara moja tu na timu alafu mwalimu ampe nafasi. Anyway, mengine anabaki ya kiufundi na kimwalimu zaidi, lakini yote kwa yote, sana kwa sana tunamtegemea zaidi pengine mechi ya tarehe 30 dhidi ya Tanzania Prison, kwa sababu hapo sasa atakuwa ameshakaa muda mrefu na timu, amesha train na timu, mwalimu anaweza aka-apply mipango ya kiufundi dhidi yake.
Na usajili wa Saido moja kwa moja ilikuwa ni pendekezo la Juma Mgunda.
Ni pendekezo la Simba Sports Club kwa sababu tulihitaji mtu kama yeye wa kuja kuongeza ubunifu pale mbele na Simba iweze kupata matokeo mengi na mazuri zaidi.
Mimi nikushukuru sana bwana. Mwanza patamu, najua sasa hivi mambo ya sato sato huko, mambo yako vizuri bwana.
Uko sahihi, tunagonga sato, tunafurahia, tunagonga sagara. Kiufupi ni kwamba tuna enjoy, tunafurahi.
Ulishawahi kumuelewa wewe Faisal Salum, Fei Toto?
Ni fundi wa boli, namfahamu, namjua, nampenda sana, anajua mpira. Faisal Salum, Zanzibar Festival, Zanzibar nani anamuita?
Ndo mtu yani wanasema ile kwa Kiswahili unaweza kusema ndo yani ndo si nikwambie ndo utamu.
Zanzibar Finest, Zanzibar Finest.
Ndo utamu wa Zanzibar ule. Utamu wa Zanzibar.
Namjua, namfahamu na navutiwa na yeye kusema na ukweli. Ni mchezaji mzuri sana, ni fahari ya Tanzania.
Ulitamani siku moja awe Msimbazi.
Ya, pasina shaka Simba tunapenda wachezaji kama yeye, na kama angekuja Msimbazi au angekuwa Msimbazi, maana yake angekuwa star zaidi. Ni mchezaji mzuri, ni fundi haswa haswa wa boli.
Umeyasikia anaoendelea, kwa hiyo wewe unaonaje hii? Iko sawa sawa?
Nimefurahia.
Mzee wangu mimi nikutakia usiku mwema bwana. Na